Maisha magumu, Mungu amenyamaza, wala wewe hushtuki. Hasa wakati unatoka na dhabihu yako umeishikilia, umeiandaa kwamba labda hii ninapoipeleka mbele zako. Kwa nini? Kwa sababu imeandikwa sala zako na nini na sadaka zako zimefika. Sasa nataka maombi yangu yanapoenda na haka ka kitu kadogo, na huyu mbuzi na huyu na hii milioni na hii ngapi, ni wewe sasa. Mithali inasema nini? Mheshimu Bwana,
Heshimu Bwana kwa mali yako
mheshimu Bwana kwa mali yako. Hiyo ni pointi ya kwanza.
na kwa
Zaka nini? Nataka tusome tena kwa Abrahamu.
Abrahamu akasema, Ee Bwana Mungu, utanipa nini?
Akasemaje? E Bwana Mungu, utanipa nini?
Nami naenda zangu hali sina mtoto.
Na mimi naenda zangu sina mtoto. Kwa mfano tuko na Apostle Fedi hapa, na alikuwa na shida ya mtoto. Sasa anaenda kwenye huduma, utahubirije kwanza? Yaani unakuwa unahubiri, ila wakati mwingine shetani anakuambia wewe vipi wewe? Unawaambiaje wakati wewe hujazaa? Unawaambiaje wewe wakati una kifungo leo kembili? Kwa hiyo unakuta injili yako inakuwa na ukuta. Hata wakija nyumbani kweli hawakuti katoto. Ingawa unaweza ukaletewa totote tu, unaweza kuletwa pale. Soma tena hapo. Oh yeye Fred angepeleka wale wengine.
Abrahamu
Mimi niko bie. Huyu mwingine sasa. Soma hapo.
Abrahamu akasema, Ee Bwana Mungu, utanipa nini nami naenda zangu hali sina mtoto?
Akasemaje? He Bwana Mungu. Kama kina Eliabu hapa hana hata mtoto wa kusingiziwa sasa. Unaenda sasa unahubiri sokoni. Yesu anaweza. Huku shetani anakuambia mbona wewe hajakuwezesha? Yesu matasa wanazaa, mbona wewe hamna? Mzee akasema hapana. Soma tena hapo.
Abrahamu akasema,
Mali alikuwa nayo lakini kuna furaha hakuwa nayo.
Ee Bwana Mungu, utanipa nini nami naenda zangu hali sina mtoto?
E Bwana Mungu, utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto.
Na tazama atakayemrithi.
Kwa hiyo kama huna mali, una mwana mwanangu, kuna watu wanakusubiria tu ukate moto. Wanaenda kuhesabia siku tu. Hajafa tu. Hajafa tu. Hajafa tu. Hajafa tu kweli, bado yupo. Labda huu mwaka unaokuja. Na unapambana sasa na kaempesa kako hapo. Kiambiwa shughulika na Mungu, unashughulika na majumba ya watu. Sasa hilo ndo swali la kukaba mbingu sasa. Abrahamu akasemaje? Soma tena hapo.
Abrahamu akasema, Ee Bwana Mungu, utanipa nini nami naenda zangu
Mzee. Utanipa nini? Nami nakuwa naendelea kukua, afu naenda natoweka.
hali sina mtoto?
Nikianguka leo sina mtoto. Sasa hii mali sasa hii vipi hii? Abrahamu alikuwa na litumishi lake pale. Na lenyewe bila shaka lilikuwa linamsubiria tu akate moto. Hata kuwekewa sumu ufe mapema. Mzee akasema hapana, huyo hata kurithi mpaka yule atakayetoka viunoni mwako. Bado hakulizika, akauliza tena, nitapataje kujua? Si ndio hivyo? Bwana, nipateje kujua? Ndipo akaambiwaje? Niletee ndama.
Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3.
Kwa hiyo wiki hii tena ninaendesha operation ya kufungua watu serious. Serious.
Sasa hivi natoa maelekezo tu, lakini hizi siku zinazofuata ni moto, kwa sababu hakuna faida ya kuwa na biashara huku na matatizo. Hakuna faida. Yaani furaha yako ni pale utakapokuwa huru. Kina Sabina hawa mara anakuja kuimba hapa, lakini juzi tu shetani ana mpango wa kumuozesha. Sasa na sisi hapa ibada zetu huwa hazieleweki. Unaweza ukashangaa hapo unadondoka hapo. Sio kudondoka kwa nguvu za Mungu. Mara anatoka kama mwanaume anasema huyu ni mke wangu. Si aibu hiyo? Huyu mke wangu huyu. Wewe mdogo wake na Yesu unataka kumpeleka wapi? Huyu mke wangu huyu. Alikuwa kwenye praise bado. Ndio akasemaje wale wanawake saba? Utuondolee aibu hii. Lazima tumshike huyu Bwana. Kwa sababu unaweza ukawa unatamani kutumika ndio, na uko na kitu ndio, lakini sasa kile kifungo kinakusababishia majanga. Mwingine huyo hapa leo anapenda kuimba, huyo hapa hivi, jamani mimi niimbe, lakini ukitaka kuimba huku shetani anakuambia wewe si wanazini na wewe unanyong'onyea tayari ndani. Au pakikolezwa sana moto unakaa kwa tahadhari, ile tole kupilingita hela. Hauna amani, lakini watoto wazima wawe na amani nyingi. Kwa hiyo tamani kuwa huru ili utumike. Hata unachofanya unafanya sasa kwa usahihi. Ukiwa na tatizo, wakati mwingine tatizo linakuzuia kutumika. Mwingine alikuwa ananiambia sasa mimi nimechaguliwa kuwa kiongozi na kutulaheno. Hilo ni tatizo tayari. Nataka tumalizie hapo, twende nyumbani. Yeye aliyefungwa, aliyehamishwa na kufungwa atafunguliwa kwa haraka. Tamani. Isaya 51, wale ambao hampo, maana ni wepesi wa kusahau. Tutafundisha sana, wala wanasema hana bado. Kwa hiyo hadi tunaimba hapa, kumbe mwenzio tayari. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu wetu huyu Mungu wa roho za manabii, na hii anawaonyesha kwamba uko sehemu gani. Si rahisi tu pengine kutoka unatembea barabarani, mimi ni nabii, mimi ni nabii. Yale ambayo wewe unasema yanatokea kweli? Lazima kuwe na confirmations. Sasa mojawapo ndo hiyo.